Mwijaku target yake kweli ilikuwa ni kutrend, lakini hakuwa na target ya kuajiriwa WCB. Aliwachukulia kama maadui. Sasa DiamondPlatnumz ameonyesha ukomavu kwamba yule ambaye mimi adui yangu ananishambulia, ananiataki kila siku, ndio huyo huyo mimi namwajiri Wasafi Bet. Wewe utakuwa ambassador wa Wasafi Bet, utapeperusha bendera ya Wasafi Bet. So DiamondPlatnumz ameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakafanya vitu vya namna hiyo. Inahitaji moyo wa kujisacrifice. Kwa hiyo Mwijaku yuko vizuri, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuinfluence, na tutegemee soon and very soon he's going to attack Harmonize, he's going to attack Fred Vunja.
Mwijaku mwana HasBillion, watu wanasema kwamba DiamondPlatnumz amemvuta karibu na yeye ili kumwondoa kwenye engo. Lakini pia ukipiga story na Mwijaku, Mwijaku anakuambia kwamba ye binafsi Diamond hana uwezo wa kumkata mdomo, hawezi kumzuia kuongea, hawezi kufanya chochote ambacho kitamharibia maisha yake. By the way, alikuwa amesimama kama chawa wa upande wa Konde Gang. This time ameajiriwa ni ambassador wa WCB. Unahisi Mwijaku amemgeuka Harmonize?
Hey, Mwijaku ni Yuda. Unamjua Yuda wewe? Yuda. Wale magaidi walompiga Yesu Kristo misumari ndio Mwijaku. Kuna tofauti gani na wale waliomsulubu Yesu? Hamna tofauti. Yaani wanakaa kwenye chumba hicho kimoja, ni Mayuda wote, ni Mayuda, ni wasaliti.
Amemsaliti Harmonize?
Amemsaliti. Hela ni mbaya. Hela ni mbaya.
Brother, umenifanya nacheka, utadhani as if nashabikia wakati sishabikie. By the way, nimeuliza hivyo kwa sababu by the time ambapo Steve Nyerere alikuwa anazungumza, alisema brother, njaa ni mbaya, Mwijaku wa kumpa mkono Diamond.
Hey, yaani nakwambia hivi tena, watu wakae vizuri na hili neno langu watu walitunze. Muda sio mrefu Mwijaku anaanza kumpiga mawe ya Harmonize. Muda sio mrefu anaanza kugeuka anampiga mawe Harmonize. Ni muda gani Mwijaku haujamsikia akimshambulia DiamondPlatnumz? Ni kawaida yake.
Of course, I say, nadhani tokea amepewa balozi.
Unaanzaje kumshambulia bosi wako anayekupa ugali? Unaanzaje? Na hiyo unaipata wapi? Na muda sio mrefu utaanza kumuona yule habeng tena na Harmonize, kwa sababu Harmonize hatahisi yule jamaa anatumwa. Harmonize hatahisi yule jamaa anatumwa awekewe vitu, anatumwa muangushe. Na muda sio mrefu Mwijaku anaanza kumshambulia Harmonize.
Aanze kuongea mambo.
Yaani vile ambavyo tulikuwa tunamuona Mwijaku akimshambulia DiamondPlatnumz, ndivyo tutakavyomuona Mwijaku akimshambulia Harmonize. Sababu tayari saizi ameajiriwa, anaishi kwa kupitia DiamondPlatnumz. Wasafi Bet unafanyaje? Hana dili nono kama la Wasafi Bet. Fanya research, mwambie hata kule ofisini kwake hapati posho nzuri kama anayopata Wasafi Bet. Hizi za ndani nakupa, hata kule alipo anapofanyia kazi hapati posho nzuri kama anayopata Wasafi Bet. Dili zake zote, yule ni chawa wa Fred Vunjabei. Kule kwa Vunjabei hapati posho kama anayopata Wasafi Bet. Sasa muda sio mrefu utaanza kumuona anamgeuka, Fred Vunjabei hana jambo, Harmonize hana jambo. Tayari njaa ya kichwa imeshamkamata. Sio njaa ya tumbo. Kuna njaa mbili. Kuna njaa ya tumbo, njaa ya tumbo mtu akila anashiba. Njaa ya kichwa haiondokagi mpaka unazikwa, unaingia kaburini. Sasa ndugu yetu ana njaa ya kichwa tayari saizi. Ile njaa ya kichwa ndo njaa ile ndo Wasafi Bet sasa iko kichwani mwake. Kila akikaa hivi kidogo anaimba Wasafi Bet. Akitoka hivi kidogo Wasafi Bet. Sasa hivi anaizungumzia Wasafi Bet kuliko hata kule anakofanyia kazi.
Kwani mwanzoni wakati anamzungumza vibaya maybe Diamond, Mwambino, haramia na vitu vingine, alikuwa anahitaji kulipwa upande wa pili.
Si ndio mama nakwambia wao kina Chibaba wanaohangaika wanatafuta ugali na wao jamani, msiwalaumu sana. Hali mbaya ya maisha. Jua limekuwa kali. Wanamshambulia Diamond angalau kidogo basi Diamond hata akifungua ofisi nyingine amwambie Mwijaku njoo, umejitahidi sana kutrend mtandaoni. Una viewers wengi, una likes nyingi. Hebu njoo kaa hapa fanya kazi. Watu nafikiri Mwijaku chida ni Chibaba chizi. Sana muona kabisa Mwijaku mwenzake donge nono hilo Wasafi Bet.
Time.
Means kwamba huenda pale anatandika mkwanja ambao unaonekana, ndio maana H Baba ameanza kuwa pia vile ameje. By the way, uliposema H Baba nimekumbuka hata Mwana HasBillion pia anajua kwamba utakuwa umekutana hii hapa. Tumeona amekutana Baba Diamond tayari, wamepiga story, wamecheka, amempandisha ndani ya gari yake, wameimba pamoja na akatangaza kwamba hatomtukana DiamondPlatnumz. Kwa hiyo yote haya ni kwa sababu maybe kuna kitu ambacho anakitafuta kama Mwijaku. Unajua, unaanza kunipa vitu ambavyo nilikuwa sijaviwaza kabisa.
Kuna kitu anakitafuta, lakini sasa bahati mbaya iliyomwangukia H Baba, he is not good kwenye kujibrandi yeye mwenyewe na kwenye hata kuongea, kutengeneza kumconvince mtu, yani ile convincing power ya kupitia kuongea hana, amelaki hicho kitu. Mwijaku pamoja na yote yuko vizuri sana kwenye convincing power, yuko vizuri sana. Ni mtu ambaye ukikaa hivi unajua mtu anaongea sio cha kweli, ni cha uongo, lakini unakaa unamsikiliza. Ogopa mtu wa namna hiyo, ogopa mtu wa namna hiyo. Nchi hii wako hawa, yuko Haji Manara, yupo Mwijaku, mtu wa mwisho Mr.
Ndio.
Pimbi the president, CEO of Pimbi Empire,
Wanazibia nimejikuta anacheka. Mr. Pimbi la baa. Yupo Mwijaku, yupo
Haji Manara namba 1 amesimama pale. Namba 2 ni Mwijaku, namba 3 Mr.
Yeah.
Pimbi the president, CEO of Pimbi Empire. Tuko watatu tu ambao tukikaa tunao uwezo wa kukwambia jambo la uongo na ukakaa ukasikiliza, na ubongo wako unakutuma kabisa hili jambo ni la uongo, sio la kweli, lakini umekaa unasikiliza ule uongo ambao unauamini ni uongo, unausikiliza mpaka mwisho. Ni kipaji, unajua, sio kujifunza, ni talent ambayo Mungu anakupa tangu ukiwa uko mdogo. Umeelewa?
Ni kile ambacho mtu hakurupuki.
Ni kitu ambacho yaani Mungu ameshakupandikizia tayari. Sasa sisi ni watu ambao tumepandikiziwa. Mimi ndo wa mwisho. Ameanza Haji Manara, kapiga minoti, sasa hivi amekuja Mwijaku, kapiga minoti, President Pimbi Empire, soon and very soon. Diamond ataanza kupiga simu hapa.
Bwana, umenifanya nianze kuangalia vitu vingi sana. Kati ya vitu ambavyo nimeviangalia kwenye ile ambayo naliongea ni uwezo wa Mwijaku. Mwijaku of course huwa anasimama na kusema kwamba mimi ndo mtu pekee mwenye nguvu ya kuinfluence vijana.
Kabisa, yani no doubt, no doubt. Yani no doubt Mwijaku, Haji Manara ni watu ambao angalia kazi aliyoifanya Haji Manara. Mimi ni Simba Sports Club kabisa. A real fan, yani die hard fans. Lakini mpaka kesho namkubali Haji Manara kwa convincing kile kipaji alichokuwa nacho cha kuconvince watu. Umeelewa? Halikadhalika Mwijaku anakuja vizuri. Ni mtu ambaye ukimsikiliza unajua kabisa hichi anachokiongea sio kitu cha kweli. Na mashabiki wanajua kabisa hichi anachokiongea Mwijaku sio kitu cha kweli, lakini wanapoteza dakika 20, 15 wanamsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wakiwa wanajua ni uongo. Mwijaku hey, sasa na wana enjoy.
Na wanaenjoy.
Unajua una enjoy. Sasa amekuja Mr. Pimbi. Mr. Pimbi kuna kitu amekiongeza. Anakupa fact, anakupiga na fact. Umeelewa?
Hakuna mbwembwe mbwembwe za ajabu.
Na anakupiga na comedy. Sasa mimi una enjoy. Ukiwa unasikiliza unapata data, unapata details. Nakupa fact, nakupa na comedy kidogo, unafurahi, unaburudika, unacheka. Yaani mimi nakwambia interview yangu hata ukiiweka masaa 2, watu wanaangalia.
Mwana HasBillion, nadhani pia moja kati ya vitu ambavyo Mr. Pimbi amenielekeza hapa na ameniambia ni swala la nguvu ambazo mtu amejaliwa nazo, kipawa ama vipaji, kipawa ambacho amejaliwa nacho. Kwa upande wa wewe unahisi mbali tu na kuwa na vipaji, wapi anaferi Mwijaku mpaka anajikuta anaingia kwenye mikono ambayo alikuwa anaita maharamia, ama ndio ilikuwa target ambayo alikuwa anahitaji na amefanikiwa baada ya jeferi?
Inawezekana haikuwa target yake. Unajua watu kuna kitu hawajakielewa. Mwijaku target yake kweli ilikuwa ni kutrend. Lakini hakuwa na target ya kuajiliwa WCB. Aliwachukulia kama maadui. Sasa DiamondPlatnumz ameonyesha ukomavu kwamba yule ambaye mimi adui yangu ananishambulia, ananiataki kila siku, ndio huyo huyo mimi namwajiri Wasafi Bet. Wewe utakuwa ambassador wa Wasafi Bet, utapeperusha bendera ya Wasafi Bet. So DiamondPlatnumz ameonyesha ukomavu wa hali ya juu.
Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakafanya vitu vya namna hiyo. Inahitaji moyo wa kujisacrifice.
Moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa hawategemei ni kumwona Harmonize anamrudisha producer Bonga. Kama unakumbuka, It's Bonga, moja kati ya maproducer ambao walifanya Harmonize awe Harmonize. Yes, alikuwa ndo producer pekee ambaye alikuwa anaaminika kwamba ana uwezo wa kwenda na Harmonize na akampeleka mbali. Na of course tuliona nyimbo ambazo alizipiga zilikuwa ni hit song. Kwa nini Harmonize amefikiria hivyo?
Watu wanalitizama kwa jicho tofauti, lakini kwa sisi ambao tuna IQ kubwa ama tuna uelewa wa kimziki, tunaangalia flow na trending ya Harmonize, tunaona kama inapromoka hivi, ile chati ile ya kutoa ngoma nzuri, ile chati haiendi hivi, inaenda hivi.
Haieleweki, inashuka.
Ukisikiliza, mimi ujue sipondi, watu waelewe tu ninachokizungumza. Ukisikiliza albamu ya sasa hivi ya Harmonize, haijasheheni nyimbo kali sana kama albamu iliyopita. Si unanielewa? Ile unakuta Come to my bedroom, sijui ile nyimbo ameimba na mtaja Omari Omari, sijui nini. Zile ngoma kali sana, uno, umeelewa? Ana ngoma kali nyingi afu kali. Umeelewa? Maibu, sijui nini kafanya na Kiuchifu. Ana ngoma kali sana Harmonize. Sasa ukiangalia ile flow ya Harmonize kwa mwaka 2021 huku mwishoni ilikuwa inaenda hivi. Inashuka chini hivi. Hey. Nyimbo iliyofanya vizuri ni Usia. Kwenye albamu nzima. Ni Usia. Why? Kwa kuna kitu Harmonize ameanza kukirealize kwamba inawezekana producer wa sasa hivi hanipatii. Inawezekana Bonga aliyekuwa anapiga atarudi, aliyekuwa anapiga sijui ngoma gani, anapiga ngoma kibao, kuna sehemu alikuwa ananipatia. Unajua wanamuziki wametofautiana. Kuna producer, mtu akifanya na producer fulani ana mechi naye.
Anaenda vizuri.
Na ana mechi naye sio kivingine, ni kwa sababu yule producer anajua madhaifu yake, anajua uimara wake, anajua nikipiga kinanda fulani kitambeba, kitafanya hivi, nikipiga biti za namna hii, nikifanya hivi, voko zake ili zipendeze, nizituni hivi.
Anabeba.
Wanamuziki watakuwa wananielewa sasa. Umeelewa? Sasa amekaa nadhani ametafakari, ameona Bonga alikuwa ananipeleka vizuri mjini. Sasa hivi kama siendi vizuri mjini, ngoma sio kwamba hafanyi vizuri, lakini ile flow haiendi vizuri. Kwa hiyo atakuwa ametafakari, ameona ngoja nimrudishe Bonga. Kwa hiyo nadhani aliyemhitaji mwenzake ni Harmonize kwanza kwenye hili. Umeelewa? Hiyo namba moja. Namba mbili ni amemtafuta mtu ambaye alikuwa na mechi naye. Yaani mtu ambaye anamjulia. Kwa hiyo ndio maana Harmonize tunamuona amemrudisha Bonga, na ni jambo jema sana kwa mimi ambaye ni shabiki wa mziki ama ni shabiki wa Harmonize pia. Mimi napenda kumuona Harmonize akitoa ngoma kali, akitoa nyimbo nzuri. Napenda kuona Harmonize akiendelea kumpa changamoto DiamondPlatnumz. Napenda sana. Sasa siwezi kupenda kama hafanyi vizuri.
Okay, sawa. Moja kati ya vitu ambavyo ningetamani pia kufahamu kutoka kwako, maoni yako binafsi, niseme unaamini ya kwamba uliyetoka naye chini ndio mtu ambaye anabeba mafanikio yako?
Yeah, inategemea sometimes. Inategemea. Kwa mfano mimi nina director mmoja hivi anaitwa Gibson. Nimefanya kazi na madirector kibao, lakini mimi madirector wako hawa.
Wawili.
Yupo Gibson, yupo Rasta, jamaa mmoja hivi ametoka Marekani, na yupo Lamata. Ni watu ambao nikifanya nao kazi,
Unafanikisha unachokitaka
yani najiona ile performance ya kwangu imetoka, sio Pimbi yule, najiona Pimbi mwingine, naiona performance ya international.
kubwa.
Why? Ni kwa sababu wale watu wananipatia na wale watu wananijua from bottom, yani wanajua udhaifu wangu, lakini pia wanajua ufungu wangu uko wapi, kwamba tukifanya hivi Pimbi hapa anateleza vibaya sana. Yani they know my key. You understand? Sasa ndio maana nasema kutoka na mtu, yani ukikaa na mtu ambaye umetoka naye chini inasaidia sana. Do you think kwa nini DiamondPlatnumz pamoja na kufanya kazi na Estukizi sili bado Lizer yupo? Why? Atafanya biti lakini atakaa na Lizer. Atafanya vocal na Lizer. Kwa nini asifanye vocal kwa Estukizi? Kwa nini aje afanye na Lizer?
Sio kwa sababu anataka kupeleka voko nyumbani kwake. La hasha. Hata beat angeipeleka nyumbani kwake. Lakini kashagundua kuna vitu Liza ananipatia huenda kwenye voko zangu.
Huenda anajua ni wapi nateleza apaweke vipi.
Ameshajua yeye mwanamuziki, ameshajua. Nikijisikiliza Harmonize wa yule nani huyu
Harmonize wa kipindi hicho cha Bonga.
Harmonize wa Bonga na Harmonize huyu, ndio sio kwamba anafanya vizuri, lakini kuna mitembeo fulani hivi na imisi.
Sipati.
Sipati. That's it.
Bwana Mwana HasBillion ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zimevuma sana na ziko of course mjini ni Harmonize kumchukua tena Bonge, na nimejaribu sana kusikia kile ambacho anakiongea pia Mr. Pimbi hapa. Najua wewe pia ni miongoni mwa watu ambao umesikiliza kwa umakini sana Harmonize wa Bonga na Harmonize wa hawa wengine wote maproducer ambao walikuwa nao wako tofauti. Ungepata nafasi ya kuongea na Bonga this time, ungemshauri nini? Kwa sababu tunaamini ya kwamba kipindi anatoka ni kwa sababu aliona kwamba Harmonize pia kuna vitu hafanyi, lakini pia baada ya kutoka kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda ameona kwamba anavikosa sana, ni mara 10 angekosa kile ambacho alikuwa anaona Harmonize akifanya kipindi hicho, akaendelea na maisha na Harmonize.
Mimi naamini kabisa Bonga aliondoka Konde Gang kwa maslahi binafsi. Inawezekana alikuwa halipo vizuri. Na mind you that Harmonize ndio kwanza alikuwa ameanza lebo. Kwa hiyo alikuwa na investment kubwa sana kwenye mziki wake, lakini investment kubwa sana kwenye lebo yake, wasanii wake. Kwa hiyo asingeweza kumlipa vile ambavyo Bonga anahisi anavyohitaji. Na ndio maana Bonga kaondoka. Kama Bonga alikuwa analipwa vizuri, huko kwingine anaenda kutafuta nini? Kwa nini asimame afanye vitu vyake binafsi? So naamini walipishana kwenye maslahi na hawakutaka kukwaruzana. Waliachana for the peace tu. Sasa nadhani kilichomrudisha ni maslahi pia, ambayo inawezekana wamekaa wote wawili wakakubaliana, wakaona bana, okay, wewe unahitaji kiasi fulani, sasa hivi I can manage to pay you that. You understand? Yeah, so wamekubaliana na maisha yanaendelea. Ushauri wangu mimi kwa Bonga, angalie maslahi yake, kwa sababu maproducer wana short time sana kuliko na muziki. Kwa angalie maslahi yake binafsi, lakini pia afanye kazi kwa juhudi. Watanzania wanamtegemea sana Harmonize. Na sisi wote tunamtegemea Harmonize. Tunawish kumuona Harmonize akituwakilisha vyema. Tunawish kumuona Harmonize akimpa changamoto kubwa sana DiamondPlatnumz. Na ndio furaha yetu na ndio faraja yetu tukiona tuna wanamuziki zaidi ya mmoja wanafanya vizuri kuliko kuwa na Diamond peke yake. Tunahitaji tumuone Harmonize, tunahitaji tumuone Kiba, Marioo na wengine wote wafanye vizuri kama tunavyoona Nigeria. Na ndio furaha yetu. Ndio hivyo.
Mwana HasBillion bwana amezungumza mambo mengi sana of course. Nadhani pia tumemwelewa. Next time pia nitamtafuta kwa sababu ya limit ya muda ambao tunao hapa, nihakikisha kwamba tunazungumza naye pia mambo mengine mengi sana. Kwa ulioyasikia, niambie ni yapi maoni yako kuhusiana na Bonga kurudi tena Konde Gang, lakini pia Harmonize kurudi kwa Bonga. Una maoni gani? Nadhani Mr. Pimbe pia atatupa nafasi ya kuja kuzungumza naye tena.
Ciao, thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.